Mama, na wewe ni mama, nimekuja kwako, nimekuja nimeongea na wewe kwa uzuri, lakini sasa vile unanijibu kwa ubaya. Hapo sasa unataka Mungu asikie maombi yako namna gani? Alafu kitu cha pili, wamama sisi tuko na kitu inaitwa masengenyo sana. Tuko na kitu inaitwa masengenyo. Amen.
Amen.
Masengenyo tuko naye sana. Niseme ama nisiseme?
Sema.
Kitu cha kwanza, tuko na wanaume kwa nyumba. Huyu mwanaume wako umesahau, umeenda nje, umeketi na mama mwenzako. Umeanza kusema huyu mume wangu sijui kweli yako namna gani. Ule mwingine naye pia anachangia. Omba sio ni dhambi. Hapo Mungu atakusikia namna gani? Kitu kingine ndio mama, tuache masengenyo ili Mungu asikie maombi yetu. Kitu inaitwa uchoyo ni mbaya. Mwenzako amekuja kwa nyumba yako, amekwambia mama nani, si unisaidie hii. Wewe huko unajifanya wewe ni muombezi, unaomba. Unaomba usiku anakusikia tu unaomba kwa nyumba yako tu. Na ametuma mtoto aenda ambia mama nani akusaidie kitu fulani. Ah, huyu nami sina ngeni sina. Kila siku tu ni kwa mlango yangu, kwa mlango wako. Mungu gani wewe unaomba hapo? Mungu atasikia maombi yako? Atasikia kweli? Atasikia kweli? Atasema si huyu anasemanga anaomba, ni Mungu gani anaomba? Ni Mungu gani huyu anaomba? Ah, kitu kingine ndio hiyo mama. Hapo inafaa turekebishane kabisa. Turekebishane tu kabisa wa mama. Kwa sababu gani? Mungu ametupea uwezo na mamlaka. Sisi Jumapili tunaenda kanisani. Tukitoka kanisa, tumetupa Mungu huko. Tumeenda tumeingia mastori tu hivi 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 hivi. Ah, umekuja kwa nyumba. Umesema Mungu, mbona hii na hii haijafanyika? Ni kwa nini haijafanyika? Na nimetoka kanisa Jumapili. Wewe umesahau ulienda hivi. Umesahau ulienda hivi. Na unataka Mungu akusaidie namna gani? Mungu atakusaidia namna gani? Atakusaidia kweli? Na umeenda hivi. Aya, kitu kingine ndio wa mama. Huku unalilia Mungu wako. Huku kuna vile unaenda hivi. Mungu atakusaidia kweli? Atakusaidia kweli? Huko kwa mganga, huko kwa Mungu. Na huku unafanya uchawi. Je, uchawi itakusaidia? Uchawi itakusaidia kweli?
Haiwezi.
Kama kuna vile inasaidianga mtu. Kuna vile inasaidia kweli ama? Aya, huku unaambiwa utoe pesa kanisani. Unaambiwa ufiche pesa zako. Utoe pesa upelekee mganga. Mganga huyo atakusaidia na nini? Atakusaidia kweli? So utarudi tu bila ama utarudi bila? Hata maandiko leo inatuambia wamama. Wacha nirudie kusoma tena ndio muelewe vizuri.
Kwanza inatakana usome mpaka 17.
Wewe unapobeba mwenzako kwa roho, unataka Bwana akusikie aje? Hata unapiga magoti na umebeba mabaya ndani ya moyo wako, Bwana atakusikia namna gani? Umegombana na jirani yako, hata umeingia kwa nyumba kuomba, Mungu atakusikia kweli mama? Nimekuja kwa biashara yako, nimekwambia mama, nataka unisaidie kitu ya pesa fulani. Kama hata sijaongea, kama ni mimi sitaki. Sitaki. Na sijaongea, sijaongea kabisa. Unataka Bwana akusikie namna gani? Ungeongoja nikuje nikwambie mama, saidia tu kitu shilingi 10, sitakuletea pesa. Unipatie niende. Lakini sijaongea, umenikemea tu kama shetani tu, nimetoka tu nimeenda. Alafu rudi usiwe Mungu. Ni nini imefanyika kwa biashara yangu? Wewe ungenipea, Mungu angezidisha zaidi na zaidi. Sasa vile ulininyima tu nikaenda, Mungu akaamua kufunga tu. Sasa nimekutumia mtumishi wangu na amemnyima tu, acha.